Mtazamaji wa Lokoma TV, hii ni Mbagala Zakhem. Hapa tulipo tupo stendi kuu ya Mbagala ya mabasi yaendayo mikoa ya jirani, nazungumza Lindi, Mtwara, Songea na maeneo mengine ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia hapa kunapatikana daladala pia za kwenda Dar es Salaam, katikati ya jiji la Dar es Salaam na maeneo pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam. Hawa unaowaona ni mashabiki, wanachama na ni wafia bendera wa klabu ya Simba wakiwa wamejitokeza kwa wingi sana, na lengo lao ni moja tu, kutoa hamasa ili waweze kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. Tazama, tazama, tazama namna ambavyo wanaimba na kucheza, wako tayari kwa vita, vita ya kuwania alama tatu siku ya Jumamosi, siku ya tarehe 18, siku ambayo Raja Casablanca itamlazimu achague kuacha alama tatu ama kupigiwa mpira mwingi na kufungwa vile vile. Simba wanasema Benjamin Mkapa hakika hatoki mtu, na hawa unaoona nyuma yangu ndio hao ambao wanafanya trela. Hii ni trela ya muvu ya pumzi ya moto ambayo Raja Casablanca atapuliziwa siku ya Jumamosi. Simba wanataka matokeo, hawataki kingine chochote kile, na hawa ni wana Simba wanaimba. Mimi nitazungumza na mmoja baada ya mwingine ili wewe mwanalokoma uwe wa kwanza kupata ushuhuda wa kile ambacho wamekipanga. Mimi majina yangu kamili naitwa Isike Fredi Eli Kapitano, mzuri nipe chafu nikupe safi, nipe nyeusi nikupe nyeupe kama tishu. Na hapa ni Mbagala Zakhem, nipo na cameraman Kisingo Grafa, cameraman bora wa kizazi cha sasa na hata kile cha baadaye. Nini nalo basi kikubwa, endelea kufuatilia mitandao ya kijamii ya Instagram. Instagram unatupata Lokoma TV, pale mjini YouTube unatupata pia kama Lokoma TV. Twende ukawasikie wana Simba wanachokiimba na wanachokicheza. Hui!
Robo finali. Robo tupeleke. Ah, mama tupeleke. Tupeleke robo finali. Tupeleke robo finali.
Hapa ni Simba tupeleke robo finali, ndivyo wanavyoimba mashabiki wa klabu ya Simba.
Tupeleke robo finali. Tupeleke robo finali. Mwanangu tupeleke. Tupeleke. Nipeleke. Simba tupeleke. Mama tupeleke. Mama.
Hao ni wana Simba, mapanga sha, mapanga sha, mapanga sha, na huku ndo Temeke kwenyewe kwenye mapanga. Wana Simba wanapukuta, wana Simba wanachapa fimbo hapa. Mashabiki wa klabu ya Simba wanachapa fimbo, fimbo ambayo inamsubiri Raja Casablanca siku ya Jumamosi. Wadada warembo wa klabu ya Simba wako mstari wa mbele, wakaka majemedari kabisa wa klabu ya Simba wako mstari wa mbele. Simba wana jambo lao siku ya Jumamosi. Bwana naye mwamba hapa, mambo vipi mkali?
Shwari shwari, niaje?
Bwana Ali Kaya.
Niambie ndugu yangu.
Bwana, mara ya mwisho tulikutana kwenye mkutano mkuu pale kwenye ukumbi wa Mwalimu Julius Nyerere.
Kutimiza nini adhima yangu.
Leo mpo Mbagala Zakhem.
Naam.
Leo mpo Mbagala Zakhem.
Ndio.
Mbagala Zakhem imeitika, yani mafuriko nayaona hapa. Kipi kinawafanya muwe rahisi kujitokeza kwa urahisi wa wingi huu?
Tumekuwa bunifu kwa muda mwingi na si wageni katika mambo kama haya hamasa. Tanzania inatujua, Afrika inatujua. Wanaokuja kucheza na Simba Sports Club wanaelewa ugumu wa kupata matokeo katika uwanja wa Mkapa. Hii inatokana na sisi wenyewe wana Simba Sports Club, wenye timu yetu Tunapoamua jambo letu tunahakikisha kabisa kwamba tunaiteka nchi yetu na tunaiteka vyombo vyote vya Afrika vya habari pamoja na timu pinzani.
Jumamosi wanasimba wanasema ndio siku ya kumwonyesha Raja Casablanca maana ya pumzi ya moto.
Naam, naam. Hiyo ni kawaida kwa sababu Raja Casablanca hajawahi kuja kucheza na Simba Sports Club. Anajiuliza atapata vipi matokeo, hali ya kuwa wakubwa wenzao, wakubwa wenzie hawajapata matokeo katika uwanja wa Mkapa. Ndio kitu ambacho kinamuumiza yeye kama Raja Casablanca. Aje vizuri, aje kwa mguu wa kutoka tu, hawezi kuja kwa mguu wa kuondokea. Yani mguu wa kuingilia ameingia, lakini mguu wa kutoka upo nje nje, yani wazi wazi, apati matokeo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Anapigwa kama ngoma, Kama ngoma.
Anapigwa kama ngoma. Nataka uniambie kitu kimoja, nataka tuje kwenye mstari wetu wa kazi.
Naam, naam.
Kuna sehemu amezungumza Mediali kwamba tutamfunga Raja Casablanca kwa sababu amemfunga Vipers kutoka Uganda.
Naam, naam. Ndio.
Kwamba Tanzania na Uganda kuna muungano wa bomba la mafuta tumejenga pamoja, ni ndugu.
Sahihi kabisa.
Akasema tena tutamfunga Raja Casablanca kuwalipia kisasi wale waliofungwa 6-1 miaka ile ya usiku.
Naam.
Ndio dhamira yenu wana Simba Jumamosi kwa Raja kweli?
Jumamosi tunawafunga wengi kaka.
Wengi.
Tunapiga wengi kaka.
Wengi.
Hawataamini macho yao. Yaani tunawapiga wengi sana.
Wengi na mara
Kipigo ambacho wamekipata wakubwa zao wote ndio hicho hicho ambacho nakwenda kupata Raja Casablanca. Na licha ya hivyo, baada ya kumpiga Raja Casablanca, ndugu zetu wao watakuwa wanajiuliza mlima mzito kupanda dhidi ya TP Mazembe, kwa sababu watakuwa hawana furaha. Mpaka sasa hivi nchi imezizima kwa Simba Sports Club ambao wanaitaka nchi. Mpaka leo hii ni jambo moja tu, ni Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunawaita, tunawakaribisha mashabiki wote walipo popote pale waje waone chama lao. Mimi nilikuwa sipo, niko Mafia. Nimeingia jana saa 9 usiku. Unaona, kwa sababu ya kuhakikisha kwamba Raja Casablanca anakufa. Siku tatu nipo majini. Siku tatu nipo majini baba.
Upo majini.
Kwa hiyo baharini, tena baharini, Mafia ni bahari kubwa baba.
Majini kwenye maji, majini kwenye mambo yetu.
Umeelewa vizuri?
Kwa hiyo ulikuwa kummaliza Raja.
Bahari kubwa. Kwa hiyo nimeenda kumhakikisha na maliza Raja Casablanca.
Kwa Raja ameisha.
Ameisha mapema kabisa.
Raja amekata.
Mpaka sasa hivi hana chake.
Ana ngapi?
Anajiuliza kwamba anapanda vipi ndege kurudi kwao.
Ngapi umeziona? Unanihakikishia Raja hatoki?
Huku ile hifadhi ya Serengeti walioiposti wao wakiwa wanajiuliza wataingia vipi na nguvu zao waweza kwenda kuhakikisha wanatalii katika utalii. Huu ni utalii wanaokutana nao kabla ya kwenda Serengeti, wamekutana na Simba Sports Club. Utalii bora Tanzania, utalii bora kwa nchi.
Kwa anakufa ngapi kwenye ulivyotoka Mafia kulala kwenye maji?
Yaani sitaki kutoa siri sasa hivi. Ninakwambia hivi, anakufa mapema Raja bye bye, nakufa mapema.
Asante sana.
Asante sana ndugu yangu.
Bwana, huyu ni Al-Qaeda.
Aida Abbas.
Al-Qaeda Abbas.
Al-Qaeda Abbas, jasiri wa sura katili wa roho, aka Mr Neno.
Mr. Neno.
Mr Neno. Hapo pamoja sana.
Asante sana mzee wa kazi. Bwana Lokoma ndio baada ya kuzungumza na shabiki wa kwanza wa klabu ya Simba, na haya ni mafuriko. Mafuriko yanayopitia watoto, wazee, wamama, wababa, vijana wote wanapitiwa na upepo mkali kabisa wa mashabiki wa klabu ya Simba, wanachama wa klabu ya Simba wakiwa katika maandamano makubwa, maandamano ya kutoa hamasa ili siku ya Jumamosi uwanja wa Benjamin Mkapa. Unaona mambo hayo? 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 Hapa hapa unaambiwa. Haya, karibuni kwenye show za mashabiki wa klabu ya Simba. Hapa tunachotaka kukiona, unaona kazi hiyo? Na ukota huku, naweka huku. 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 Abie, aya. Aga. Nani huyo? Mashabiki wa Simba hao? Nani hao? Mashabiki wa Simba hao? Mashabiki wa Simba wamenoga, wamechachuka. Tazama dance hiyo, ni saluti ya Moses Phiri the General, ambaye siku ya kesho kutwa ikishikwa kesho anakuwepo uwanjani.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.